Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe unayenisikiliza hizi message ndo umtumie mpenzi wako. Message za hivi aina tatu ndo umtumie SMS mwenzi wako. Watu wengi tupo kwenye uchumba, tupo kwenye ndoa, tupo kwenye mahusiano, lakini mfumo wa kutuma message hauvutii. Ndo maana kila wakati tunatuma message lakini huwa tupati matokeo, zinagonga mwamba, zinaleta ugomvi, utofauti unaendelea, mwisho wa mwisho mahusiano yanavunjika. Kumbuka, intention ya message ni kupeleka ujumbe kwa mwenzi wako. Intention ya message ni kuongeza mvuto baina yako wewe na mwanandoa wako. Intention ya message ni kuhakikisha mnatengeneza kitu cha thamani kitakachoweza kuwavutia pande mbili. Sasa wengi wanakosea kwenye message, wanatengeneza hali isiyofaa, hali ya chuki, ugomvi, migogoro. Ndio maana ndoa nyingi, mahusiano mengi, uchumba mwingi unavunjika. Sasa aina hizi za message ndio umtumie mwenzi wako. Kwanza lazima ziwe ni message chanya, lakini pia zenye sifa au zenye kumsifia mwenzi wako. Hakuna mwanadamu asiyehitaji kusifiwa, hususan anaposifiwa huwa anahisi furaha ndani yake. Mfano, wewe unaweza umtumie message tu simple ambayo kihalisia inaweza iwe ni rahisi. Kwa mfano, unaweza useme kwamba umependeza sana, Nimefikiria tabasamu lako, nimeamua nikutumie emoji hii. Au nimekumbuka tabasamu lako, nimeamua nikutumie message hii. Au tulikuwa na siku njema jana, nilipenda sana. Hebu angalia, ni kitu ambacho kwanza kinamsifia, lakini pia kinamfanya awe na tabasamu. Lakini aina ya pili ya message ni message ambazo sana sana zinakuwa ni za kumuunga mkono, lakini pia lazima ziwe ni message za kumfanya afikirie. Nikiwa na maana gani? Kwanza ni message ambazo zitamtengeneza awe na fikra kwanza juu ya mahusiano yenu, lakini pia awe tayari, awe tayari kuonekana kama anasapotiwa, anaungwa mkono. Mfano, nataka nikupe mfano. Mfano, bahati nzuri kwa wasilisho lako leo utalipokea. Au kwa mfano, furahi na marafiki zako wikendi hii ili ufanye kumbukumbu nzuri. Furahi na marafiki zako wikendi hii ili ufanyeje? Ili uweke kumbukumbu nzuri. Nikiwa na maana gani? Kwanza umemuunga mkono kila alichotaka kufanya. Inawezekana alitaka kwenda kutoka na marafiki kufurahia, lakini kitu cha pili inawezekana ni kitu ambacho kimempa kufikiria kwamba hivi kumbe niweke kumbukumbu kwa ajili ya baadaye. Lakini message ya tatu au kitu cha tatu ni message ambazo zitampa hamasa ya kimapenzi. Kwamba nataka nikwambie, unapoona uchumba, unapoona mahusiano yanaanzisha au ndoa ikiwepo, sana sana ni ile hamasa ya kimapenzi. Kumbuka mapenzi yanaongozwa na hisia. Kwa pasipo na hisia kwenye mahusiano, kuna possibility ya yale mahusiano kutokuwa na furaha. Nataka nikupe mfano wa message ambazo zitamtengenezea hamasa za kimapenzi. Hamasa ya kimapenzi ambayo itamfanya akufikirie, akupende, akuthamini, Akuone wewe ni bora na ni wa thamani. Mfano, siwezi nikaacha kukufikiria juu ya kile tulichoongea jana usiku. Siwezi nikaacha kukufikiria juu ya kile tulichoongea jana usiku. Ina maana inawezekana mlikuwa ni wenzi kwenye ndoa, lakini kama ni ndoa, ina maana stories zinakuwa tofauti. Kama ni kwenye uchumba, ina maana story ni tofauti. Hiyo inaweza uitumike kwenye uchumba, hata kwenye ndoa. Lakini kwenye ndoa unaweza umwambie maneno yanayompa hamasa.
Mme wangu au mke wangu, jana usiku umenifanya niwe mwenye furaha. Inawezekana mlikuwa mnashiriki tendo na mwenzi wako kwenye ndoa. Sasa nazungumzia hichi si kwenye uchumba, usije ukajichanganya ukaingia kwenye mchumba ukampa tendo. Ndugu yangu, ni hatari. Hapa tunazungumza na yule ambaye yupo kwenye ndoa. Kwa hicho kitu kitaweza kukusaidia ili uweze kufanya ndoa yako kila wakati iwe ya tabasamu, furaha na amani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya niliyokufundisha, yataweza kukusaidia na kujenga mahusiano yako yenye furaha. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, usiache kuchukua vitabu na ushauri, usiache kuzidi kulike, kushare, kucomment, usiache pia kutafuta furaha kwenye maisha yako ya mahusiano. Nawapenda sana. We love you. Be a shining star. Thank you for watching.